Naitwa Engineer Hassan Saidy, ni mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Nishati Vijijini. Tuko kwenye viwanja vya Sabasaba na kwenye banda letu Wakala wa Nishati Vijijini. Kama ambavyo umeona, Wakala wa Nishati Vijijini jukumu letu kubwa ni kuhakikisha maeneo ya vijijini yanapata aina zote za nishati safi ambazo zinatumika nchini. Na kwa kiasi kikubwa sana tunazungumzia umeme, tunazungumzia nishati safi ya kupikia na vile vile vituo vya mafuta ya magari ndio ambao tunafanya. Na masuala ya umeme yameshazungumzwa sana, kila mtu anafahamu kazi kubwa ambayo serikali imeifanya kupitia REA kuhakikisha maeneo ya vijijini yana umeme, na wote mnafahamu mpaka hivi tunavyozungumzia vijiji vyote 12,318 vimeshafikishiwa na huduma ya umeme, na sasa hivi serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini sasa inaendeleza kwa kasi kubwa upelekaji wa umeme kwenye vitongoji, na taarifa zimeshatolewa, wengi wanazifahamu, sina haja ya kurudia. Kitu ambacho nitaka nikiongelee hapa na andiko ambacho tumekuja nayo kwa kiasi kubwa sana ni masuala ya nishati safi ya kupikia. Kama mnafahamu, hii ndio ajenda yetu sasa hivi kama taifa, na kinara wetu kwenye ajenda hii ni Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kama mtakumbuka, mwaka 2022 mwishoni Novemba aliitisha kikao kikubwa sana cha wadau mbalimbali wa ndani na wa nje kutoka maeneo mbalimbali duniani kuja kujadili masuala ya nishati safi ya kupikia. Na kwa nini alifanya hivyo? Ni kwa sababu bado inaonekana masuala ya nishati safi ya kupikia kwenye nchi zetu hasa za Kiafrika chini ya jangwa Sahara bado tuko chini sana. Tunaendelea kutumia kuni na mkaa, lakini pia aina ya upishi tunaendelea kutumia upishi ule ule wa kiasili, na aghlab sana inakuwa ni ile unaita mafiga matatu. Na tumeshasema, wataalamu wameshaeleza athari zake kiafya, athari zake kwenye mazingira, sina haja ya kuzirudia, wote mnafahamu na naamini pia wananchi wengi washaifahamu. Lakini baada ya hapo tena Mheshimiwa Rais mwaka 2024 akazindua mkakati wa taifa wa nishati safi ya kupikia ambao wenyewe unatoa dira na mwongozo tuko wapi na tunatakiwa tufike wapi kama nchi. Na ndani ya mkakati huo tumeambiwa kwamba ikifika mwaka 2034 angalau Watanzania 80% wao wameshahama kutoka kwenye nishati ambayo sio salama kwenda kwenye nishati safi ya kupikia. Lakini Mheshimiwa Rais hakuishia hapo, alienda mpaka nje ya nchi na alianzisha program maalum kama mtakumbuka, katika mkutano wa wadau wa mazingira Dubai, yani COP28, alianzisha mpango maalum wa kumsaidia mama wa Afrika kuhama kutoka kwenye nishati sio kwa salama kuingia kwenye nishati safi ambayo kwa Kiingereza inaitwa African Women Clean Cooking Support Program. Hii ilikuwa inahakikisha kwamba mama yote wa Kiafrika anahama kutoka kwenye changamoto anazopata kwenye kupitia nishati ambayo sio salama kwenda nishati mpya. Na kwa nini aliweka zaidi kwa kina mama? Wengi mnafahamu, ndio imekuwa kwa muda mrefu tumezoea hivyo, japo kuna wanaume baadhi kama si pia tunapika, lakini wengi kina mama na dada zetu, bibi zetu ndio wanapika. Na inasemwa kwamba ile dhamira yao nzuri ya kupikia familia iliendelee kuishi haiwezi kuwa sababu ya wao kuathiri afya zao. Kwa hiyo tukaja nao mpango na ziko initiative nyingi sana ambazo serikali imefanya. Sasa sisi kama Wakala wa Nishati Vijijini, sisi tumeanza huo mpango na tunafanya mambo matatu. Moja kwanza ni swala la uhamasishaji, kuwahamasisha wananchi wajue kwanza athari za kutumia nishati ambayo sio salama na faida za kutumia nishati safi. Pili, tunawahamasisha na kuwataarifu upatikanaji wa hizo teknolojia zinapatikana wapi na zinapatikana. Jingine tunawaelewesha gharama. Watu bado kuna ile dhana kwamba nishati safi ya kupikia, umeme, gesi au hata majiko banifu ni gharama. Tunajaribu pia kuwafahamisha wananchi wajue kwamba swala la gharama halipo, na uhalisia ni kwamba kuna baadhi ya nishati safi gharama yake ni ndogo kuliko ule utaratibu tulikuwa tunatumia zamani kupikia. Na hapa nazungumzia gharama tu ya kuinunua ile nishati yenyewe, bado hatujazungumzia gharama ya kwenda porini kuitafuta, impact kama unasema, athari za kiafya, hizo gharama tunazungumzia gharama ya moja kwa moja ya kuinunua tu ile nishati yenyewe. Bado unapotumia teknolojia nzuri na za kisasa kama hizi, gharama yake inapungua, kwa sababu upotevu wa nishati wakati wa kupikia kwa mifumo ya kisasa unakuwa ni mdogo kuliko ule wa mafiga matatu. Sehemu kubwa sana nishati inapotea.
Pembezoni. Kwa hiyo huwa tunawafahamisha hivyo, lakini pia tunatoa elimu kuhusu usalama. Wengine wana hofu labda nikitumia umeme, nikitumia gesi naweza gesi kalipuka au umeme nikapata shock ya umeme. Tunawaambia kwamba hii mifumo ya sasa hivi ni salama kuliko ule mfumo ambao tulikuwa tunatumia zamani kupika kwa mafiga matatu. Kijinga cha mkaa inaweza ikaja upepo kipeperusha ikaenda kwenye nyumba yako ikaleta madhara makubwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunafanya, lakini jingine pia tunawezesha upatikanaji wa teknolojia na nishati yenyewe, lakini pia kuzipromote. Na ndio maana unaona kwenye banda letu leo tumeweka aina mbalimbali za teknolojia na nishati yenyewe. Tumeweka majiko ya kisasa ya kupikia ambayo gharama yake ni ya chini sana, kwa maana gharama ya matumizi ya nishati, lakini pia tumeweka mashine za kuzalisha mkaa mbadala. Tumeweka pia majiko banifu yanaendelea kutumia kuni labda na mkaa, lakini kwa kiwango kidogo sana, na vile vile haitoi moshi, haina athari kubwa sana kwenye mazingira yetu kama ambavyo yale utaratibu ambao tulikuwa tunatumia zamani kupikia ulikuwa unafanyika. Kwa hiyo hiki ndio ambacho kikubwa tumekuja nacho Wakala Nishati Vijijini, na sisi tumeshaanza kuwezesha wananchi maeneo mbalimbali vijijini kuweza kuhama kutoka kwenye nishati sio salama kwenda kwenye nishati salama. Kwa sasa hivi matumizi ya nishati safi kwa nchi yetu yanakaribia 10%. Lakini dhamira ni kwenda kwenye 80% na ikiwezekana hata zaidi ya hapo. Kwa hiyo bado tuko chini sana, ni lazima tupambane. Kwa hiyo sisi kama Wakala wa Nishati Vijijini tumeanza mwaka juzi tuligawa mitungi 100,000 karibu na 10,000 kupitia kwa waheshimiwa wabunge, na mwaka jana tumeanzisha mradi mwingine ambao tunaendelea nao mpaka sasa hivi. Tunagawa mitungi kwa bei ya ruzuku, yani serikali inamlipia mwananchi 50% ya gharama na mwananchi mwenyewe analipia 50% iliyobaki. Tutawezesha usambazaji wa mitungi na vichomeo 500,000 na 452,000, na huo mradi uko karibu 50% na tunaendelea. Hivi karibuni tumewezesha jeshi la magereza kuhama kutoka kwenye nishati isiyokuwa salama kwenda kwenye nishati safi, na magereza yote 129 sasa hivi yanatumia mifumo iliyokuwa salama ya kupikia. Na juzi tumeanzisha programu mpya ambayo tunapita mikoa mbalimbali kuhakikisha askari wote wa magereza wanahama na wenyewe na familia zao kutoka kwenye nishati chafu pia kwenye nishati safi. Vile vile tunafanya kazi na Jeshi la Kujenga Taifa, na vile vile tutawezesha taasisi zinazohudumia watu zaidi ya 100, na hii ilikuwa ni agizo la Mheshimiwa Rais mwenyewe wakati anazindua mkakati, na sisi tumeshaanza mwaka huu tutapelekea taasisi shule 53, na mwakani tunatarajia taasisi 400 tutazifikishia huduma nishati safi ya kupikia.